Nani kama wewe?
Tunanyenyekea.
Twainama mbele zako.
Inua mikono mwambie Bwana, tunakuinua.
Wewe ni Mungu. Ebeneza.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe?
Twaina
Twainama mbele zako.
tukisema
Wewe ni Mungu.
hakuna Mungu kama wewe.
Ebeneza.
Milima inatetemeka,
Nani kama wewe?
twainama
Twainama mbele zako.
tukisema
Wewe ni Mungu.
wewe ni Mungu pekee.
Ebeneza.
Oh, Ebeneza,
Nani kama wewe?
inua mikono yako juu
Twainama mbele zako.
tukisema
Wewe ni Mungu.
Mungu wa Eliya,
Ebeneza.
tuko mbele zako Baba,
Nani kama wewe?
tunainama
Twainama mbele zako.
tukisema
Wewe ni Mungu.
oh, Ebeneza,
Ebeneza.
Ebeneza,
Nani kama wewe?
twaina
Twainama mbele zako.
tukiimba.
Wewe ni Mungu.
Inua tu sauti yako mbele ya Jehova, karibisha siku ya saba kwa ajili ya mwezi wa sita. Mwambie Jehova, ninakushukuru kwa sababu ya neema na kibali, ninakushukuru kwa sababu ya uwepo yako, ninakushukuru kwa sababu ya upendo ambao umetupenda nayo, umetulinda Jehova Nisi mchana yote na shughuli zote, pirika pirika na vitu vyote ambapo ulipitia kazi yako ya mikono, katika biashara yako ulisafiri. Mungu amekuwa upande wako, Mungu amekuonekania pamoja na jamii yako na nyumba yako. Mungu amekuelekeza katika milima yake majira ya usiku. Mwambie ati Jehova, ninasema ni asante. Asante Mungu mwenye nguvu na uwezo, asante Mungu aishiye milele, asante Mungu wa matendo makuu. Wewe ndio Ebeneza, wewe ndio Mungu wa miungu, wewe ndio tunasimama mbele, tunainama mbele yako, wewe ndio tunakutukuza kwa sababu hakuna kama wewe. Wacha Baba yangu majira kama haya, huu ndio wakati ambapo Paul na Sila ndugu yake walikusifu na kukuinua mpaka misingi za gereza zikavunjika. Wacha Bwana ukatukuzwe kwa sababu tumeona ukuu wako, tumeona matendo yako, tumeona nguvu zako Jehova Shama. Hakika Bwana umetupenda, umetupa pumzi yako, umetuokoa, umetusamehe kila dhambi, umetuonekania Jehova Nisi. Baba yangu Jehova Rafa, umetenda miujiza ya ajabu, ya ajabu, ya ajabu. Tumeona asubuhi wa kipekee Jehova Rafa, tumeona siku mpya kwa ajili ya mwezi wa sita, tumeona ukuu wako Jehova Nisi. Wacha Mungu ajabu ukainuliwe. Mwambie Jehova, pokea sifa kwa sababu umetenda. Mwambie Bwana, umenionekania Jehova Nisi, umenipa neema ya kuona siku ya saba, siku ambapo Jehova Shama haijawahi kuonekana tangu mbingu na nchi kuumbwa. Malaika hawakuona, manabii walitabiri na hawakuona, na kwa sababu ya neema tu Bwana amekuonekania. Mungu amekujalia, umevuka ikiwa huko katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mwambie Bwana, waachilia baraka ya siku ya saba. Mwambie Bwana, waachilia kibali siku ya saba hii. Mipango yangu ifanikishe, njia zangu ifanikishe Jehova Yawe. Maono niliyo nayo Bwana itimie, itimie, itimie. Baba yangu Jehova Rafa, jikabidhi tu mbele ya Jehova, jikabidhi tu mbele ya Mungu wa majeshi, jikabidhi tu mbele ya Mtakatifu takatifu. Nipe in the book of Psalms chapter 61, 63 verses 1. Psalm 63 verse 1. Daudi akasema kwamba na asubuhi na mapema atamtafuta Jehova. Mungu tunakutafuta asubuhi. Mungu tunakuinua majira kama haya. Tunalimidi jina lako kwa sababu wewe ni Jehova. Oh God, you are my God. Early will I seek you. My soul thirsts for you. My flesh long for you. In a dry and thirsty land where there is no water. Mwambie Jehova Yawe, asubuhi hii Jehova Rafa, ninakutafuta Jehova. Mwambie Mungu, kukesha hii nilikuwa ninangoja asubuhi hii. Amrisha asubuhi yako, amrisha asubuhi yako. Mwambie Bwana akuinue kwa maombi, akuinue kwa sababu, akuinue kwa imani. Mwambie Bwana aonekane katika maisha yako. Mwambie neema yake kukua juu yako. Mwambie Jehova Rafa, mipango yote kabidhi Jehova. Mwambie Mungu akakutangulia kwa kila jambo. Mwambie Jehova, asubuhi na mapema ninakutafuta Jehova Yawe, katika hali yoyote Jehova Nisi, iwe ni ugumu namna gani, iwe ni jangwa aina gani, Baba yangu kuna nguvu kwa kukutafuta asubuhi. Asubuhi hii Jehova Yawe ya mwezi wa 7 ya tarehe 7, fungulishe tu maisha yako na kuchovya ndani ya damu ya mwana kondoo. Tunamuinua Mungu ambapo mtafutwa na mioyo yote. Ali Lord, we seek you Jehovah Nefi. Oh God, you are my God. Ali will I seek you. My soul thirsts for you. My flesh long for you in a dry and a thirsty land where there's no water. Baba yangu, watu wako wako mbele yako asubuhi ya leo, wamekesha mbele yako kukutafuta. Mungu wa huruma anaangalia katika siri, Baba yangu ukawaonekanie. Wacha Bwana sifa na utukufu, wacha Bwana mipango yao ifanikiwe, jamii yao Jehova Nisi, magonjwa yote ondoke, vita zote za waganga na wachawi Bwana ondoe, laana zote za ukoo, mishale zote za waganga na wachawi. Hivi sasa Baba yangu unatukuzwa, unatukuzwa, unatukuzwa. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako. Asante Bwana kwa sababu ya watumishi wako. Asante Bwana kwa sababu ya watu wako wa dhamana ambapo wamewacha makazi zao, wamekuja kukuinua Jehova Nisi. Baba yangu ukawatangulie, ukakaushe kila bahari ya Shamu mbele yao, kila Goliath wa Misri wa tarehe 7, funga Goliath yote ya finances zako, every Goliath of your destiny, every Goliath of your marriage. Mwambie Jehovah Yahweh, every Goliath of education of your children. Tarehe 7 hii hauna mamlaka, hautainuka, hautanena, hautanitatiza katika afya. Tumeanguka miguuni mwako tukikuinua, tunajitakasa na kujikabidhi mbele ya Jehova, ya kwamba mkono wa hodari kuwe juu yetu, ya kwamba uwepo wa Mungu kutembea nasi, ya kwamba macho wa Jehova kutazame Jehova Nisi, akatufungulie hazina yake mzuri, akawachilie afya ajabu, uachilie ushuhuda Jehova Nisi. Ninafungulisha ushuhuda mpya, ninadai katika jina la Yesu. Bwana ukajidhihirishe na kutukuze. Pokea sifa kwa sababu wewe ni Bwana, uinuliwe, uhimidiwe ni Mungu. Asante Kristo, asante Yesu mwana wa Mungu, sifa na utukufu kwako. Na ni katika ninakushukuru Jehova, ninalimidi jina lako Baba. Ni majira mwingine ambapo tumesimama mbele yako, tumekuja kukutafuta kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa sababu ya majira kama haya. Asante kwa sababu ya neema na kibali ambapo umeachilia. Asante kwa neno lako. Hivi sasa Bwana, mtumishi wako anaenda kutumika mbele yako na mbele ya watu wako, ukampe neema ya kutumika, uweke neno lako katika kinywa chake, ukimfunia hazina yako mzuri, na jina lako kuinuliwa na sifa, heshima na utukufu irudi kwako, katika jina la Yesu wa Nazareti nimeomba na tena kuamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Tusalamiane hewani katika jina la Yesu. Bwana ametulinda, Bwana ametuonekania. Sifa na utukufu irudie yeye. Na ni katika karibu kwa kiti chako, na Mungu akubariki. Haleluya. Praise the Lord. Nimeshukuru imani yenu. Majira kama haya, wale ambapo wana imani wamelala, tena wamejificha chini ya kitanda kwa sababu kuna baridi, lakini wenye imani wako katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mlinde imani yenu, ni ya dhamana ambapo ni zaidi ya dhahabu. Haleluya. Nimeshukuru kwa mafundisho. Kichwa ni Word of God Practiced Guarantee Profitable Living. Haleluya. Hapo tumepata level of spiritual faith, spiritual knowledge faith, na pia tumepata the word of God is a spiritual knowledge. Haleluya. Number one, If you want to have a spiritual knowledge or to know the word of God as a spiritual knowledge, number one, talk God at his word. When you talk about God, talk him at his word. Hallelujah. Praise the Lord. When you speak about God, you are guided and controlled by his word. Hallelujah. Praise the Lord. Anybody who has knowledge over something knows that thing into detail. You speak what you know. Hallelujah. If you have a spiritual faith, pray the Lord, you talk God at his word. Bwana apewe sifa. And when you talk God at his word, you are talking that you know God. Hallelujah. You trust in him. You believe in him. And also you love him. You cannot have the knowledge of something that you don't love. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. If you have knowledge over something, you have secret over that thing. That thing, the whole of it is in you. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. Jina la Bwana litukuzwe. If you have a spiritual knowledge, faith, hallelujah, you are talking what you believe, what you know, what you trust in, and you love. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. If you have spiritual knowledge, faith, these are men, believers, that are strengthened in faith and are living and doing things when they are led by the Holy Spirit. They operate in the spiritual realm. Hallelujah. Praise the Lord. Read in the book of Apostle of Acts chapter 16, verses 6 to 7.
Soma maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 na wa 7. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They carried the word of God is in them. They were to preach it there. But now, these men have spiritual knowledge. They are controlled and guided in the spiritual realm. The Spirit did not allow them to preach there, that word. They have the word of God. The word of God is not to be preached everywhere. It cannot be preached everywhere if you don't have spiritual knowledge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
These are men who have spiritual knowledge. The word of God was in them. But when they reach in a place where their mind have allowed them to preach it, now the spirit that is in them did not allow them to preach it. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. If you have a spiritual knowledge, a spiritual faith, you are guided. Hallelujah. You cannot do what the Spirit does not allow you to do. Hallelujah. Continue.
Mstari wa 7. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After they have come to Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit did not permit them. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Anybody who has spiritual knowledge You are not of yourself. You are somebody that is guided and being directed. Hallelujah.
Amen.
You have a sure knowledge. It's called spiritual knowledge. Bwana apewe sifa. The word of God is a spiritual knowledge. If you have the word of God that is a spiritual knowledge, you have revelation of the word of God. Hallelujah. Praise the Lord. You can know the word, have the word, but you don't know the revelation. If you don't know the revelation of the word of God, you will not do what the word is saying. You will read it, more or less the same, you will seem that you are understanding it. But when it comes to practice it, to bring a profitable living, you will not practice it because you don't understand it in the spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. You will remain in the level of a hearer and not a doer. It is the word of God that is very sweet, very deep, but you lack understanding of it. You don't know its revelation. Hallelujah. Read in the book of John chapter 5, verses 1 to 5. You want to see a man who knows the word but does not know the revelation of the word of God. If you don't know the word of God, you cannot practice it. It is a word that cannot help you. It is a word that cannot change you. Continue.
Tunasoma maandiko kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 5 mstari wa 1 hadi 5. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Mstari wa 2. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. 3. Ndani yayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika mipangilio ya Yesu kwenda Yerusalemu, hakukuwa anaenda kufanya miujiza, hakukuwa anaenda kuponya mtu, alikuwa anaenda kulikuwa kuna sikukuu. Sikukuu ndio ilikuwa sherehe, kama vile ilikuwa leo sherehe ya Eid al-Fitr. Sasa Yesu pia alikuwa anaenda katika sherehe. Katika mipangilio yake, safari yake, siku hiyo Yesu alikuwa anaenda kwa sherehe. Na katika hiyo njia kulikuweko birika ya maji ambapo wagonjwa aina yote ukaa hapo. Na hiyo birika ya maji, ukisikia neno la Mwenyezi Mungu ukikaa hapo katika magonjwa yako, haungoji Kristo kuja kukuambia touch. Wewe unasikia neno inasema nini na unafanya nini. The Bible says, in this lie a great multitude of sick people, blind, lame, paralyzed, waiting for the moving of the water. Hallelujah.
Amen.
Watu ambapo wako pale, wengine ni vipofu, hawaoni wenzao. Wengine wamepoza, hawawezi kuinuka mahali ambapo wako. Lakini there's power in the revelation of the word of God that if you can time when the moving of water. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Continue. Verse 4.
Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa pale, Kitu ambayo unangoja according to the revelation of the word of God, ya kwamba wakati malaika ya Mungu itatadua maji na mtu wa kwanza ambapo ataingia katika hiyo birika, katika magonjwa yake yote atapona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 5. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38.
Huyu mtu hakuelezwa ya kwamba yeye ndiye alikuwa kiwete wala kipofu wala nini, lakini yeye kwa miaka wa 38 yeye alikaa hapo. 38 years alikaa hapo. Unaona hii neno la Mwenyezi Mungu inapofundishwa wanga haibaki hapo, ili uelewe revelation of the word of God, so that that word to start working in you, it demands meditation. Hallelujah. That is why God spoke to Joshua in the book of Joshua chapter 1 verse 8, that this word of mine do not depart from your mouth. Meditate on it day and night, and it will make your way prosperous. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Continue.
Mstari wa 6. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu sasa ameingia kwa kazi ambapo haikukuwa kwa mipangilio yake. Amemuona amekaa hapo siku nyingi sana. Na ukienda huko hospitali Msambweni huko na Coast General, kuna watu wengine wanakuanga kwa hospitali ambapo walitibiwa na wakaambiwa waende nyumbani, pia watakanga kuenda nyumbani. Watu ambapo wanakaa kwa ward wanajua hiyo, hawatakanga kuenda nyumbani kutoka kwa hospitali, wanataka wakae tu hapo. Sasa Yesu alitaka kujua kama pengine anafurahia kuketi hapo ama yeye pia anataka kutoka. When Jesus saw him lying there and knew that he, Bwana Yesu asifiwe. When Jesus saw him lying there and knew that he had already had been in that condition a long time, he said to him, do you want to be made well? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Revelation of the word of God is in verse 7. Read verse 7.
Mstari wa 7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakujua mahali pale hakuna mtu mzima hata moja. Wote ambapo walikaa katika hiyo birika, wote walikuwanga wagonjwa. Watu wazima hawakukuwa pale. Na condition ambapo ilikuwa inafanya watu wakombolewe pale ilikuwa ni mtu ambapo ametime wakati ambapo malaika ya Mungu imetadua maji, ukiruka wa kwanza, haijalishi uko na ugonjwa gani, wewe utapona. Lakini yeye badala ya kutime wakati malaika wa Mungu imetabua maji ili aruke wa kwanza, yeye alikuwa anaona ya kwamba amewachwa, ametengwa, hakuna mtu akumshika ili akamtupe kwa maji. Haikukuwa makosa yake. Neno la Mwenyezi Mungu ambapo ilimfikisha hapo ndio hakuelewa. Haleluya. Kama angeelewa ya kwamba hii I'm timing when the angel of the Lord, the Lord star water, I'm the number one. Hiyo hakujua hiyo. Yeye alikuwa anangoja ni nani atanishika na kunitupa, lakini hakukuweko mtu wa kutupa watu kwa hiyo maji, kwa sababu mipangilio yake ilikuwa ni kwamba uelewe neno la Mwenyezi Mungu ambapo imeandikwa. Bwana pesifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini yeye ako pale na hakuelewa neno la Mwenyezi Mungu ambayo imeandikwa. Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa yeye alikuwa anangoja tu siku ile mimi nitapata mtu ambapo nitupa kwa maji mimi nitapona. Lakini hakukuwa na mtu wa kufanya kazi hiyo. Ilikuwa ni revelation of the word of God. You read it, you understand it, and you do it, and you get delivered. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Sasa yeye hakukuwa na spiritual knowledge of the word of God. Hakuelewa revelation of this word. He could read it but not understand it. Bwana apewe sifa. Daniel akiwa Babylon, Daniel alikuwa ameelewa, alielewa the word of God is a spiritual knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Daniel alikuwa na knowledge ya kuelewa revelation of the word of God. Unaonanga watu ambapo maisha yao inabadilishwa na neno la Mwenyezi Mungu ni watu ambapo wameelewa revelation of the word of God. Ukiona kanisa imesimama na watu wanatoa ushuhuda, sehemu kubwa ambapo watu wanaponywa, watu wanabarikiwa wakati neno la Mwenyezi Mungu inafundishwa. Ndio umeona huyu amekuja juzi, huyo kijana. Sasa yeye ni Sunday school, ameshaanza kujua kufunga hizi vyombo, na saa yote pia unaweza kumuona hapa karibu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ameanza learning the things in the house of God. After learning those things, very soon atakuwa na that knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa akiingia atakuwa anafanya vitu ambapo anazielewa. It's no doubting himself. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza kukaa mahali hapa na hiyo kitu unaweza kufanya, but haujajua umuhimu yake. Ndio umeona mtu anaweza kukuja katika nyumba ya Mungu ambapo amekuja for the first time, for the second time, lakini yeye amekuja ikiwa akona revelation of the word of God. Yeye ni rahisi sana Mungu kumkomboa katika shida yake yote ambayo anapitia. Bwana Yesu asifiwe. Because that word will work in his life. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Daniel, chapter 1, verses 8 to 9, stroke 12 to 15, stroke 17. Tunataka kuona vile Daniel alielewa revelation of the word of God. Alafu tutamaliza kwa Ezekiel, alafu tutaingia kwa maombi, tutadai tuwe na spiritual faith, spiritual knowledge faith. Tutadai the word of God is a spiritual knowledge to be in us. Eh? In the book of Daniel, chapter 1, verses 8 to 9, verse 12 to 15, stroke 17. Karibu.
Nasoma maandiko kitabu cha Danieli 1, taanzia mstari wa 8 hadi 9, taruka 12, 15, tamalizia 17. 8. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel now is practicing the word of God. He's doing what he know, what he understands. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He is in a foreign country. Chakula ambapo analetewa, hakuna mtu anaweza kukataa. It's a kingly delicious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But he knew that the word of God, there are things that defile people. Hallelujah.
Amen.
He don't want to defile himself. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with the portion of the king's delicious, nor with the wine which he drank. Therefore, he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mwisho yake utaona ya kwamba he's practicing the word of God and you will get a profitable life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati watu uko katika nchi ya kigeni na umeletewa vitu tamu tamu, if you don't have the word of God that is in you, that you understand its revelation, nasema lete hiyo. Hallelujah.
Amen.
Continue.
Mstari wa 9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
Wakati wote ambapo umesimama na neno katika hali ngumu, ukisimama sawa sawa, praise the Lord, hatua nyingine utapata kibali.
Amen.
Daniel akapata kibali. Hiyo ndio faida. Haleluya.
Amen.
Daniel amepata kibali. Haleluya. Huku amekataa kwa sababu ya Mungu yake. He's practicing the word of God. He has revelation of the word of God that there are things that defile people. I don't want to defile myself. Bwana apewe sifa.
Amen.
Aliposimama wima because of the word of God, not his mind. Kuna vitu vingine ambapo ukisimama na akili yako hata Mungu ana haja na wewe. Haleluya. Na ukisimama kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa kibali. Continue.
Taruka 12. Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel amekubali wajibiwe siku 10, wakule mboga na maji tu. Kwa sababu gani? Hataki aende katika njia mzuri. It is not according to God's word. Hallelujah.
Amen.
He was living a life when he's guided and directed by the word of God. Anything outside the word of God that he has knowledge, that he has revelation of it, Daniel was not able to do. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe. Continue. The Bible says, please test your servants for 10 days and let them give us vegetable to eat and water to drink. Na chakula iko ya kifalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno la Mwenyezi Mungu haimruhusu kukula hiyo chakula, amekataa. Hiyo ndio how people practice the word of God. There is something that you can do according to your mind, according to your knowledge. It is very good and nice, but the word of God is not allowing you to do it.
Amen.
Continue.
13. Kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za wale vijana wanaokula chakula cha mfalme. Ukatutendee sisi watumishi wako kadiri ya utakavyoona.
Kitu ambapo inataka kufanya nyuso zao kumarika na kung'ara ni neno la Mwenyezi Mungu ambapo amesimama. Neno la Mwenyezi Mungu ambapo amesimama ya kwamba sisi tujaribiwe kwa siku 10, lakini neno hii ambayo haibadiliki, licha kwamba tutakunywa maji, licha kwamba tutakula mboga, but in the end our face will shine. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Continue.
14. Basi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wote ambapo you are practicing the word of God, even in the high court, the court of law, mbele ya waganga na wachawi, Mungu ako na wewe because that word is God. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walisikilizwa. Bwana apewe sifa. Sisi wanga hatusikilizwi kwa sababu we are going outside the word of God. Hallelujah.
Amen.
Na hao walisimama na amri alipewa ya kwamba this is the delicious that you are going to serve them. Lakini wakasimama na neno la Mwenyezi Mungu, wakasikilizwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Siku moja mimi nilipasua mbao. Na baada ya kupasua mbao, tulipofika hapa Mascrip, na mbao zikashikwa. Na sijui nani alitutega, ruhusa zikakuja tu mbili atago. Na tulikuwa licensed. Sasa hakuna vile tunaweza kushikwa, na mimi mwenyewe nilikuwa hapo kwa gari na nimeketi mbele. Lakini hao Kinomondi wakashikwa ya kwamba wameninginia kwa gari, sasa sababu imepatikana. Na mimi nikasema sitoi kitu. Kwa sababu dakika hiyo kidogo niliambiwa kwamba kila mtu nitoe 25,000. 25,000 kwa kila mtu. Mlikuwa watu watatu? Watatu. Ha? Watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema basi wacha watu waende Kwale. Kaenda Kwale. Nikasimama tu hivi. Tulipoenda Kwale, kila mtu nilimlipia shilingi 250. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe. Na siku hiyo hiyo ilikuwa siku mbaya na ilikuwa siku nzuri. Bagi yake ilikuwa na simu na mimi sijui. Koti inaendelea. Simu ikalia tu. Mwa, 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 mwa. Sasa nikaona imezidi, badala niwache hiyo bag huko, nikachukua hiyo bag. Step ya kwanza nilimake tu na mimi nikashikwa. Zimejulikana sasa mwenye simu ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno ukishasimama nayo hata kwa high court unahurumiwa. Sasa zile polisi amenishika na sasa sote tunakuwa mabusu. Hawa ni mabusu, sasa mimi niliwafuata pia napelekwa kwao. Akaambiwa jaji akasimamisha koti. Wachana na huyu mtu. Nikapona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine hatufundishi tu, unafundishwa ya kwamba ni kweli, ukielewa maana yake na ukifuata wewe utaanza kuona maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Continue.
15. Hata mwisho wa siku zile 10, nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na mili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walienda kwa neno ambapo wameelewa, lakini hawa hawakukuwa na neno, walijua neno lakini hawakuelewa neno, wakaingia tu kwa kukula, lakini Mungu hakuwashughulikia. Mungu hakuwashughulikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And at the end of 10 days, their futures appeared better and fatter in flesh than all the young men who ate the portion of the king's delicious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanga tunaishi kwa neno ambapo tumeelewa. Hiyo ndio inafanya kazi ndani yetu. If you have revelation of that word, that word will work upon you. You have knowledge over it. That word is yours. Any word of God that you don't have revelation of that word, that word cannot change your life. That word cannot deliver you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walifikiria kwa akili yao ya kwamba wakikula ile chakula cha ufalme maisha yao itakuwa mzuri kuliko kikundi cha kina Danieli. Lakini Biblia inasema kwamba the end of something is better than its beginning. Their end. Praise the Lord. Praise Jesus. Walipendeza. Hallelujah. Mwisho yako haitakuwa vile watu wanakuona hivi.
Amen.
Biashara yako itaenda kubadilika. Afya yako inaenda kubadilika.
Amen.
Watoto wako watasimama. Ndoa yako itasimama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona vile mmekuja kwa mkesha hivi, usikuje na akili yako na moyo wako ibaki tu kwa mkesha. Katika mkesha, understand the revelation of the word of God, why you are here. So anything that you do, you do by revelation. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Continue.
Nasoma mstari wa 17 wa mwisho.
Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto.
Bwana Yesu asifiwe. Kikundi ile kingine ambapo haikuenda on the direction of the word of God, au hawazungumziwi, au mambo yao imeisha. Hallelujah. Praise the Lord. As for these four young men, God gave them knowledge and skill in all and wisdom, and Daniel had understanding in all vision and dreams. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zingine ukishakuwa na revelation of the word of God, hizo sasa unaongezewa tu, hizo unaongezewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Unaona sasa hii giving ambapo imeandikwa hapo the poor iko na revelation yake. Kuna vile ambapo ikifika kwa the real people, the needy people, those real people. Hallelujah. There is how God will open his eyes and look this church. Kanisa, Bwana asifiwe. Hallelujah. If we do it when we are guided and directed by the revelation of the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana apewe sifa. Let us look on Ezekiel. Ezekiel chapter 37 verses 3 to 14. Karibu.
Nasoma maandiko kitabu cha Ezekieli 37 mstari wa 3 hadi 14. 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Hallelujah.
Amen.
You have knowledge over it. You understand it better than me. I have accepted your words. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi wanga we don't accept that God has wider knowledge over his word better than us. Hallelujah.
Amen.
We can be in the house of the Lord and we don't know that God understands his word better than us. Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Ilikuwa mambo ya ajabu ambapo Ezekieli hawezi kuingilia hivi hivi. Anajua kwamba yeye ni mwanadamu, lakini Mungu anajua kuliko yeye. Hallelujah. I answered, O Lord God, you know. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. In other way, I accept your word. I'll do it how you want me to do it. I don't resist it. I'm not opposing it. Hallelujah.
Amen.
Wakati wote ambapo you oppose the word of God in your heart, that word will not work upon your life. That word will not deliver you. Hallelujah. Jaribu tu kuabudu ukiinua mikono yako juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Jaribu tu kuweka mikakati yako na kukuja mbele ya Mwenyezi Mungu mapema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe. Soma neno.
Mstari wa 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie la Bwana.
Again he said to me, prophesy to this bone and say to them, O dry bone, hear the word of the Lord. In other way, speak to these bones. Sasa, if you don't have a revelation of the word of God, utasema nitaanzaje kunena na mifupa mikavu? Nitaanzaje kunena na mifupa mikavu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nitaabudu namna gani na Mungu atabadilisha hali yangu kwa ibada yake?
Inatatizanga watu. Yesu akasema kwamba utawawekelea tu mikono na watapona. Siku hizi makanisa washirika hawataki kuwekelewa mikono, wanataka vitu ambapo zinaenda na nyota nyota. Hapo wakifika nyota nyota, hapo ndio wanajua sasa, hapo ndio miujiza. Hizo vitu, kwa sababu people are not understanding the revelation of the word of God, they bring false doctrine. False doctrine. Because now people are not sticking to the word of God. Hallelujah.
Amen.
Unaweza kuona kanisa inasema ya kwamba tutakuwa na Holy Communion, inaalikwa watu wa nje wakuje. Watu wanakuja na wanalipa pia hiyo Holy Communion. Holy Communion kwanza unafundishwa uelewe ni nini ambapo unataka kufanya. Kwanza. Ya pili, unafungia mpaka ujitakase na utubu dhambi yako ndio approach the table of the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Holy Communion is different with anointing. Anointing, Mungu anaweza kunena tu ya kwamba Saul akifika amiminiwa mafuta awe mfalme. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
So inahitaji the servant first to understand the revelation of the word of God that pertain to anointing, to Holy Communion service, so that he teach them. After teaching them, he prepare them. Then